Kilibakia. Kushindwa kwetu kuitambua. Yeye alitambua nguvu ya ukombozi, akasimama msalabani, akamaliza yote na akasema imekwisha. Sasa kutokutambua nguvu ya ukombozi wa msalaba ndiyo ambayo inatupa sisi kuendelea kurudi nyuma, yani tuko mahali tunazunguka hapo, lakini tunapashwa tuweze kuondoka mahali hapo kama tulivyoangalia jana na kuweza kuingia katika kile kiwango cha utukufu, kwamba kanisa lilikombolewa na kuwekwa mahali kwengine. Yaani hapo ndio kanisa linakotakiwa kukaa na sio kule mahali ambapo kanisa limekaa leo. Mahali kanisa limekaa ni mahali ambapo ile nguvu ya ukombozi haijafanya kazi hapo, yani haifanyi kazi hapo, kwa lugha nyepesi, haifanyi kazi hapo, na kanisa limekaa hapo.
Na kanisa,
Na ndio maana
maana tunakuwa target nzuri ya shetani.
tunakuwa target ya shetani kwa sababu ya kutokuwa katika eneo husika. Jana tulichora na tukaona vizuri sana, tunakaa kwenye negative side na sio positive side. Kwa hiyo tukihitimisha hiyo A na B,
Kwenye ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 tunaona ni namna gani ambavyo
tunaona gani ambavyo kazi ilifanyika ya msalaba. Nehemia, mna betri za spare? Okay. Anita
zote, maana unaona hizi betri zinatumika siku moja zinaisha. Akisema
akasema mstari wa 4 wa Efeso hiyo 2, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kwa maana wakati tulipokuwa tunaishi katika nafasi ama eneo ambalo sio letu, hata ndio tukaweza kuyafanya na kuyaishi yale ambayo tulikuwa tukiyaishi ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Anasema alituhuisha pamoja na Kristo. Kristo alipokuja akalipa deni letu la dhambi. Kwa hiyo tulihuishwa pamoja naye, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo sisi ndio tulitakiwa kulipa deni kwa sababu sisi ndio wadaiwa, sisi ndio wakosaji. Kwa hiyo mwenye alichukua pesa ndo anatakiwa kulipa, lakini
tunaona kwamba Yesu alikuja akasimama kwenye nafasi ambayo
nafasi alitulipia sisi hilo deni. Ni kichekesho kwamba mtu amekulipia deni alafu wewe unamtukana. Unaona hiyo sasa ndio sura ambayo iliyoko kwa kanisa na Yesu Kristo. Ile kazi aliifanya pale msalabani ni mtu aliyekuja kutulipia deni. Na nakumbuka nilisema siku moja kwamba kile kitendo cha yule Simoni Mkirene alivyoenda wakati Yesu anabeba ule msalaba, yeye akaenda akamsaidia ule msalaba, ilikuwa ni kitendo cha kinabii kwamba hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu alikuja kufanya, kile alichofanya Simoni Mkirene, kwamba ule mzigo wa ule msalaba tulikuwa nao sisi, ni dhambi zetu sisi, ni makosa yetu sisi, kipindi hicho ambacho tulikuwa tunaishi katika zama hizo za ujinga. Lakini akatokea Yesu ambaye ndio tunamchukua mfano wa huyo Simoni Mkirene, akaja akachukua ule msalaba, akauchukua yeye, akausikia ule uzito. Maana swali ni kwamba huyo Mkirene alikubali kubeba ule mzigo kwa sababu gani? Lakini kulikuwa na sababu ambayo ndio ilifanya yeye akawekwa mahali pale ili kuonyesha, yani kuna kitu kilikuwa kinazungumzwa pale, unabii ulikuwa unatolewa pale, lakini watu walikuwa hawaelewi ni nini. Kwa hiyo alikuja akatoa, akachukua, akabeba yeye. Alafu sasa tuchukue mfano sasa, hiyo Yesu amesaidiwa na Mkirene, alafu baadaye anakuja kukutana naye, anaanza kumtukana na kumfokea na kufanya kila kitu. Na si ni Mkirene ndio alitoa hata kaburi la kuzikiwa? Si ni yeye yeye tena? Kwa maana yake ni kwamba alimsaidia mzigo na akamhifadhi. Yaani kile ambacho Yesu alikuja kufanya sio kwenda pale msalabani na kuchukua mizigo yetu tu. Amechukua mizigo yetu na ametuhifadhi. Kwa maana ametuweka mahali yeye yuko.
Ndio huu mstari wa 5 sasa ambao unaosema, huu mstari wa 5 unaosema hata wakati, sorry, mstari wa 6, no, huo wa 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu tukibeba huo msalaba kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo Yesu Kristo alihuishwa. Kuhuishwa ni kwamba aliondolewa ule mzigo, akapewa kupumua, akapewa hafueni. Kwa hiyo mwingine akabeba ule mzigo. Kwa hiyo sisi ndio tumebebewa hivyo, na ndio maana tunaambiwa tumeokolewa kwa neema. Ni neema ambayo tuliokolewa kwayo. Lakini mstari wa 6 anasema akatufufua sasa pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kaburi lake mwenyewe alikuwa amechimba kwa ajili yake. Kwa hiyo yeye akalitoa lile kaburi, Yesu akazikwe pale. Kwa hiyo Yesu Kristo katika ule utukufu wake na hadhi yake ya utukufu akachukua nafasi hiyo kutuchukua sote na kutuhifadhi. Yeye akawa nyumba yetu ili tukae humu ndani. Na kama tunavyoona kabisa, Yesu aliwekwa kaburini, lakini kaburi alikuweza kumshika, kwa maana hakukaa pale kwa mwili ule wa dhambi, kwa sababu mwili wa dhambi si ulihukumiwa. Kilichopelekwa kule kaburini kiligeuzwa na kuwa utukufu. Na sisi tunapowekwa hapa, tunaambiwa mstari wa 6, tumefufuliwa na kuketishwa pamoja naye pale mahali pa utukufu. Kwa maana yake ni kwamba tunachotakiwa kuonekana sasa ni kile ambacho Yesu alionekana baada ya kuzikwa. Ndio nataka kuifafanua hiyo iweze kuweza kueleweka. Watu wanachukua picha nyingine alafu inapoteza maana. Na inapopoteza maana, kwa hiyo maana ya Kristo kwenda pale msalabani na kuchukua dhambi zetu inapotea. Na ile maana ikipotea, watu wanaendelea kuishi na dhambi zao. Kwa sababu maana ndio inayoleta maana kwa mtu, hata huyo mtu aweze kuelewa kwa nini aishi vipi. Sasa watu hawaelewi kwa nini. Wanajua Yesu alichukua dhambi zetu, lakini haigusi mahali ndani ya moyo wake. Lakini tukimwangalia Mkirene, aliweza kugusa maisha ya Yesu. Maana Yesu alikuwa anapelekwa kwenye hatua ambayo anaenda kufa, lakini akifa anazikwa wapi? Sasa tukiokolewa sisi tunapelekwa wapi? Kwa hiyo yeye ndio amechukua nafasi hii. Ndio pale kwenye Yohana ile 14 akasema mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, mniamini na mimi. Maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo mimi ningeliwaambia, naenda kuwatengenezea makao. Sasa Mkirene alitengeneza kaburi, lakini lilikuwa la kumhifadhi Yesu. Kwa hiyo Yesu ameenda kutengenezea makao ili mahali alipo na sisi tuweze kukaa. Lakini tukiwa hapa duniani, ametukalisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, mahali pale pa utukufu wake. Meaning, hapa duniani ninapoishi lazima niishi kwenye utukufu. Ndio maana tunasema hatuishi kwenye maisha ya msalabani, hatuishi kwenye maisha ya kubeba msalaba, tunaishi kwenye maisha ya baada ya kifo cha Yesu. Kwa sababu baada ya kifo chake alifufuka, na alipofufuka aliubeba mwili wa utukufu. Na huo ndio mwili ambao sisi tunatakiwa kuubeba, mwili ambao unakuwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipengele hicho A na B kinamaanisha hayo ambayo tumeweza kuyasema. C, damu ya agano hufanya yafuatayo. Damu ya agano hufanya yafuatayo: huvunja misingi mibaya iliyojengwa ndani ya mtu. Damu ya agano huvunja misingi mibaya, unaweza kusema mibovu, iliyojengwa ndani ya mtu. Misingi ambayo imejengwa tokea wakati ule wa mwanzo, kipindi kile cha Adamu, ndio msingi ulijengwa. Lakini damu ya agano imefanya kazi ya kuvunja huo msingi. Ndio maana tunasema Hiyo damu ya kazi aliyokuja kufanya Yesu, hata akamwaga damu yake pale, hakuja kushughulika na dhambi ya zinaa. Yeye alikuja kushughulika na foundation, msingi, kuhakikisha kabisa kwamba hiyo nyumba iliyokuwa inaonekana hapo haitaonekana tena, kwa sababu nyumba ni msingi, na haijalishi hiyo nyumba itakuwa ni imara kiasi gani, msingi ndio unaobeba hiyo. Kwa hiyo kila ule msingi ambao shetani aliujenga pale mwanzo, Yesu ndio alikuja kuubomoa. Maana kwa msingi huo watu wote walihesabiwa kuwa wenye dhambi. Lakini kwa msingi huo kubomolewa, ndio tunapata nafasi ya kupokea haki ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo inavunja msingi, misingi mibaya ambayo tukisema misingi sasa, ndio maana nikasema hajaja kushughulika na dhambi ninayoifanya. Alikuja kushughulika na kisababisho cha mimi kufanya hicho ninachokifanya. Kwa maana yake ni kwamba kama hiyo damu ya agano imekuja kushughulika na kisababisho, ina maana kile kisababisho kikifutika, hata kile kilichokuwa kinaonekana kwa sababu kisababisho kilikuwepo hakitaonekana tena. Na hii ndio inayoleta maana mbaya kwa kanisa, kwa kwamba yale ambayo yalitakiwa yasionekane bado yanaonekana. Na kama bado yanaonekana, maana yake misingi haijabomolewa. Hiyo ndio tunasema sasa. Ndio maana watu sasa wanabaki kuishi kwenye maisha ya ukombozi wa kila siku, kwa sababu wao hawajaruhusu misingi mibovu ndani yao ama misingi mibaya ndani yao iweze kubomolewa. Ndio maana juzi jana tukasema ni maamuzi yangu katika chochote ambacho kinafanyika katika maisha yangu, mimi ndio muamuzi. Ndio maana mimi ndio naenda kubeba hiyo responsibility, naenda kubeba hilo jukumu, naenda kulibeba mimi kwenda kujibu, kwa sababu hakuna, hata shetani hawezi kusingiziwa. Ye hayuko kabisa. Utafika mahali ama tutafika mahali pa kuachana na shetani wakati tutakapokubali misingi ibomolewe. So misingi kisha bomolewa, mimi nitakuwa naishi kwenye ulimwengu mwingine. Kama nilikuwa naishi Marekani na kuna mtu ananichokoza nikiwa naishi pale, kwa sababu alikuwa jirani yangu, ama nafanya naye kazi, ama nasoma naye, ama alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kuonana kwetu kulikuwa kunampa yeye nafasi ya kunichokoza ama kunipiga ama kunionea ama kunifanyia chochote. Lakini mimi nimehama Marekani sasa, nimerudi niko Tanzania. Hebu niambie, yeye atanichokozea wapi? Atanipatia wapi? Sasa swali ndio hilo linalokuja kwenye kanisa, kwamba inakuwaje bado shetani anazunguka kwenye kona zetu? Inakuwaje bado shetani anahusika na maisha yangu? Ina maana mimi bado niko Marekani, sijaondoka bado, sijaondoka Marekani. Kwa hiyo ifike mahali tumweke shetani kando kwanza, mwacheni apumzike huko kwanza, alafu tuanze kushughulika na sisi wenyewe. Tuangalie ni wapi, kwa nini mimi nilishapewa tikiti ya kuondoka, siku ya kuondoka, lakini kwa nini mimi bado niko Marekani sijaondoka huko? Nishughulike na hicho kwanza, kwa sababu hata nikimponda shetani kila siku, hata nikipigana, akinipiga na mimi nikimpiga, naendeleza ugomvi, kwa sababu tunavyopigana ndivyo nampa yeye nguvu ya kwenda kutafuta nguvu ya kuweza kuja kunishinda mimi, maana yeye ndio mchokozi. Na hiyo ndio inayosababisha kanisa linaishi kwenye maisha ya vita siku zote. Sasa wewe kubali tu kwa siku chache, ama hata kama ni mtu unamsaidia kwa siku chache, kwa masaa machache, mwambie aachane na huyo shetani kwanza, amwache tu aende na shughuli zake, ashughulike na yeye mwenyewe, ajitambue kwanza yuko wapi. Akishajitambua yuko wapi, ndipo anaweza akajua kwamba anawezaje kushughulika na shetani. Kwa sababu kama nimerudi Tanzania na yule mtu akanifuata Tanzania, sasa mimi nina haki, maana niko kwenye nchi yangu. Kwa ile haki yangu nilionayo naweza nikamdeport, naweza nikamhamisha yule mtu, kwa sababu iko mamlaka ambayo ina uwezo wa kumhamisha kwa sababu amenifuata kwetu. Sio, naeleweka nasema nini? Lakini kule amkini nilikuwa sina say kwa sababu nilikuwa kwenye mamlaka, yeye ndo alikuwa raia kule. Kwa hiyo nilikuwa sina mamlaka ya kusema. Tena mbaya zaidi, mimi nilikuwa nimejificha. Nimejificha manake mimi siko kule kwa kibali maalum.
Niko kule kwa sababu ni mzamiaji. Hiyo ndio lugha nzuri, ni mzamiaji. Maana nimeokoka na napaswa kuishi kwengine, lakini niko huko sasa, ndio nimezamia sasa. Mtu aliyezamia hana kibali, na kule Ulaya wanajifichaga, ndio hivyo inavyokuwa. Wanajificha hata kazi, ndio unakuta mtu hata kama alikuwa na kazi kubwa huko, ana jina kubwa, atafanya kazi zile za kama vile za house girl, hizo kazi za chini kabisa, kwa sababu hawezi kupata kazi ambayo inaweza ikasome identity yake ikatambulika, maana atakamatwa kwa sababu hana kitambulisho. Kwa hiyo sasa sisi kanisa tunajikuta kwamba tunaishi maisha duni kwa sababu tuko mahali ambapo siko. Tunaangalia habari ya kuvunja misingi. Misingi ikivunjwa nitakaa kwenye utukufu. Na nikikaa kwenye utukufu nitakaa mimi kama vile yule Mungu alitaka mimi niwe na kukaa. Hata kuja tu ile vapo akujazia hapo kama anavyofanya wale wa Freemason wanafanyiwa, hapana. Ataenda na wewe kwa hatua kwa hatua kwa hatua. Utaanza kuona tu kwamba kuna vitu vinabadilika ndani yako, maisha yanabadilika ndani yako, fahamu unabadilika ndani yako, kimoja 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 kimoja, mpaka baada ya muda fulani utakuja kujikuta huko mahali kwengine ambapo sipo kule mahali ulikuwepo. Maana utaona unaweza kufanya vitu ambavyo hukuweza kuvifanya wakati fulani, na utakuta huwezi kufanya vitu ambavyo uliweza kuvifanya wakati fulani. Sasa kanisa leo linajificha. Ndio nikisikia polisi, maana kule wanaishi kwa kujificha sana. Wakisikia tu ama wakiona tu gari ya polisi wanajificha. Maana saa nyingine wanafanyiwa ambush. Saa nyingine wanakuta kuna mtu ameenda akawachomea utambi kwamba nyumba fulani inakaa mtu ambaye hana kibali. Hivyo ninavyosema, labda umekosana na watu huko alafu kisha wakakulipua. Kwa hiyo akisikia ama akiona kitu cha namna hiyo, wanajificha. Mtu anaweza akaruka hata kwenye dirisha juu ghorofa, anakimbia. Nini anakimbia? Hataki kukamatwa arudishwe kwao. Sasa hiyo ndio maisha ambayo watu tuliokoka tunaishi nayo huko Marekani ya duniani, kwamba kuna wakati saa nyingine inabidi tukamatwe turudishwe kwetu. Kuna vitu vingine inabidi vifanyike katika maisha yetu viniletee mimi kutambua kwamba mahali niko siko, nirudi kwetu. Lakini unakuta wajinga ambao wameishi kwa kuzamia bado wanataka kuendelea kukaa kule. Nini wanachokifuata kule? Nini kinawafanya wazamie? Chakula, maisha ambayo hawanayo huku. Ile kujulikana naishi Ulaya, aina fulani ya maisha. Na kanisa ndiko huko limetekwa kwamba ni maisha ya mwilini ndio yanateka watu wanawafanya wanakaa katika maeneo haya. Sasa unakuta mtu anakaa mahali ambapo misingi haijabomolewa, ama yeye hajaruhusu misingi iweze kubomolewa. Na kwa maana hiyo mtu huyu anapokuwa bado yuko kwenye misingi hiyo, lazima vile ambavyo vinavyohusu huo msingi vitaambatana naye. Nasema Waebrania 11 mstari wa 10, maana alikuwa akiutazama mji wenye misingi ambayo mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu. Walikuwa wanatazamia misingi. Hapa nazungumza habari ya watu waliokaa katika imani. Hapa nazungumza habari ya kina Ibrahimu, Yakobo, Isaka. Walikuwa yani ule uzao sasa. Nikianza mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale alipopapata, mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Hayo ndiyo maisha ya wokovu. Unapotolewa kwenye dhambi, unapookolewa, tunapelekwa, wewe unapelekwa mahali ambapo wewe hukujui, kwa sababu unatolewa mahali ulikozoea, aina ya maisha ambayo ulikuwa umezoea, unapelekwa mahali usikokujua. Sasa kule usikokujua maanake ni nini? Maanake siwezi fanya kitu, namtegemea yeye aliyenipeleka. Yeye ndo anajua. Na ndo hapo anasema kwamba Ibrahimu alitolewa akapelekwa hapo mahali akapapata, atakapopapata kuwa urithi. Sasa sisi wokovu tumeupokea na tunawekwa mahali ambapo ndio urithi wetu. Ndio urithi wetu. Akaondoka akaenda asikujue anakokwenda ni wapi.
Ndio mstari wa 9 anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi. Nani leo anaweza kuishi kwa imani katika watu tuliookoka? Watu wameshindwa hivi. Ndio maana hata mafundisho sasa hivi tunayaona yanakataa kabisa kwamba hatuwezi kuishi kwa imani. Yanakataa kwamba hatuwezi kuishi jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Mimi napingana nayo mafundisho sana, tena sana, kwa sababu ni mafundisho ambayo yanayofundishwa na mtu asiyeujua ule uweza wa Mungu na ile nguvu ya damu ya Yesu katika ukombozi. Ndio wanaofundisha hivi. Sasa hayo ni mafundisho ya mwilini ambayo hayana uwezo wa kuvuka mipaka ya mwili na kuingia rohoni. Na kama hatuwezi kuvushwa mipaka ya mwilini tukaingia rohoni, hiyo nguvu ya ukombozi ya msalaba haiwezi kufanya kazi ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo mimi nimekaa niko kwenye kanisa ambalo ndio hilo sasa. Yaani uwezo wa kuvuka kwenye misingi hiyo hauna kimafundisho. Siwezi vuka. Hata nikafanya nini itabakia kuwa ndoto na historia. Lakini huyu Ibrahim aliambiwa atoke mahali alikokuwa amezoea kwao anaishi. Anaweza akafanya hivi akafanya hivi, maana alikuwa navyo vile ambavyo vinamwezesha kufanya hivi. Unaambiwa toka huko, nenda mahali ninakokuambia, hapo ndio utapopata urithi wako. Alafu wewe hujui ni wapi. Lazima hapo tunakuja sasa umuhimu wa Roho Mtakatifu sasa kwa kanisa. Na leo kanisa alitembei na Roho Mtakatifu. Sasa kweli liko mahali kwa urithi wako? Aliko. Huwezi kukaa mahali kwa urithi wako na Roho Mtakatifu asiwepo. Maanake hayo ndiyo makao yake. Kuwarithisha, kuturithisha sisi kile ambacho ni mali yetu, ambacho tumepokea kutoka kwa Bwana. Sasa mafundisho, fundisho lolote ambalo haliwezi kuvuka mipaka, haliwezi kumtoa mtu, kwa maana halina uwezo wa kuiruhusu ile nguvu ya ukombozi ya msalabani ikafanya kazi ndani ya mtu. Ndio maana ile nguvu ya ukombozi ya msalabani imepuuzwa na hao waliokombolewa nayo. Ndio maana ile nguvu ya ukombozi ya msalabani imepuuzwa na hao waliokombolewa nayo, na ndiyo maana leo tuko jangwani. Watu bado wanautafuta ukombozi ambao tayari wanao. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa mimi nafundisha nini hapa. Nimevuka mipaka ya ufahamu wetu wa kimwili, nimevuka mipaka ya maisha yetu ya kimwili. Tunaingia katika mipaka mingine kabisa ambapo Mungu ndiyo anayekwenda kuhusika na maisha yetu. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ambayo Ibrahimu alijengewa alipoambiwa atoke pale. Na yeye alitoka akaenda akapapata mahali pake pa urithi. Kupapata mahali pake pa urithi manake ni nini? Manake alienda akakaa pale. Na alipokaa pale akamruhusu Mungu amjengee sasa huo urithi, amtengenezee huo urithi. Ndio maana nasema hakuna maisha, maisha yanatengenezwa. Kwa hiyo maisha ya Ibrahim yalitengenezwa na Mungu pale mahali ambapo alikuwa amekusudia pawe ndio urithi wake. Na maisha yangu mimi niliyookoka, sina maisha nje ya Kristo Yesu, maana yeye ndio anayeyatengeneza maisha yangu ninapokuwa nimekubali kuishi katika misingi na ile kanuni ambayo aliyokuwa amenikusudia kwa maana ya ukombozi wake. Kwa hiyo tunaona hapa kwa imani akakaa katika hiyo nchi, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Ibrahimu ndio kwenye kiuno chake uzao ulipatikana. Ibrahimu kwenye kiuno chake ndio uzao ulipatikana. Uzao ambao sasa anaonekana amekaa hapo. Kwa manake alipopata urithi wake alikaa hapo. Akazaliana. Yani yeye ndio wakazaliwa wana Uzao ukazaliwa katika msingi huo. Uzao ukazaliwa katika msingi huo, katika hema hiyo, katika urithi huo, katika mahali hapo, katika kusudi hilo ambalo Mungu alikuwa amemuitia kufanya. Sasa leo ndio uje ukaangalie kwamba kanisa tunajenga nini. Sana sana zaidi tunawatoa watu kwenye msingi, alafu tunawarudisha watu kwenye msingi mbovu. Hata kama msingi ulikuwa umeshabomolewa, tunawarudisha watu kwenye msingi mbovu kutokana na sisi wenyewe kama watumishi. Sasa sisi tunajifunza hapa ni watumishi wa Mungu. Jichukua wewe ndio Ibrahimu. Bwana amekwambia toka huko, kwa maana ufahamu uliokuwa nao ulikuwa ndio huo. Sasa nakuingizia ufahamu huu, ufahamu ambao unaokwenda kubeba uzao. Kwa maana yake uzao ina maana Isaka anaenda kuzaliwa kupitia wewe, na Isaka atamzaa Yakobo kupitia wewe, na makabila 12 watazaliwa, watoto 12 watazaliwa kupitia wewe. Wewe ndio kiuno sasa, wewe ndio Ibrahimu, yatazaliwa kupitia wewe, na wale watoto 12 watazaa makabila 12 kupitia wewe, na yale makabila 12 sasa ndio Mungu atashughulika nao. Sijui kama unajifunza kitu hapo. Makabila yale 12 sasa Mungu ndio atawapanga wao. Kwa maana yake ni kwamba Mungu tangu hapo, tangu wakati Yesu Kristo alipotuzaa na mitume wakapokea, Mungu amekuwa akitafuta ule mkondo wake. Maana mkondo wake ulikuja ukapotea, ulipotea kabisa, na mpaka sasa hujarejea. Hiyo ndio taarifa.